I might be termed as the most inconsistent person ever happened on earth. I understand and I agree on that because I've been so inconsistent to the point I hate myself. But look, these socials, the TikTok and YouTube ain't paying that much in Tanzania. So what happened is I got to go outside to do side hustle to support my life. If I only keep on relying on TikTok and YouTube money, no, that won't be enough to sustain my life. So I'm going outside to do other works, to do other jobs, to get money to sustain my life. Okay, that's the reality, and let's get back to the video. So the video you're watching right now is a radio program by Bongo FM. As usual, they gossiping about Jux and Priscilla and Karen things. They were talking about why Karen posted that red paragraph. Do you remember the red paragraph on her Insta story saying she was the one who got cheated on by Juma Jux? Do you remember that paragraph? Okay, that's what they're discussing right here. They say Karen shouldn't have done that, shouldn't have posted that. They mean Karen didn't have to explain herself. That's what they were talking about. But also they went further and said Juma Jux was still searching for Vanessa Mdee and other women. That's why he went for Karen. And then he ended up with Priscilla, and that's why he found Vanessa Mdee in Priscilla. That's what they're saying. It's not me. And you're the one who told me to tell you what's happening here. Okay, they are discussing about Karen posting the red paragraph on her Insta story, but also Juma Jux moving from Vanessa Mdee to Karen to other women and ended up with Priscilla. They say Juma Jux was searching for Vanessa Mdee and other women, ended up with Priscilla. That's what they were talking about.
Ukiachwa achika. Hivi unajua hata kama Karen alinyamaza, unajua mimi muda mwingine nikishaona tu mtu ameanza kusema oh, aliniacha, sijui alifanya hivi, kuna muda mwingine kama Remo alivyosema kwamba penzi bado ulikuwa unalitaka. Na ukiangalia wewe bado una haha, wenzako huku tayari ameshaweka chuma ndani. Na unajua ile kwa sababu hata wote hatukutegemea. Yaani sote hatukutegemea kama Jux angeoa kwa muda ule yani. Unajua ilikuwa kama ni surprise ambayo Diamond alitufanyia. Kwamba Jux anaoa yani ghafla ghafla ile anaoa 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 mwanamke ambaye kakutana naye hata miezi mitatu ambaye hakukamilika. Ilikuwa kama ni surprise ambayo ametufanyia. Sasa unakuta na huyu ambaye kaachana naye na muda sio muda mrefu, yani haikuchukua muda mrefu sana toka ameachana naye. Kwa hata yeye mwenyewe pengine kuna kitu ndani ya nafsi yake kimekuja juu. Kwa sababu mimi sijai kuona mtu ambaye kamuuliza Karen. Karen yani amefeli pakubwa. Yani alitakiwa aendelee kuminya. Nyamaza, tunajua una mengi ya kuyatoa, wewe yatoe tu huko unapoona unatoa, lakini sio kwenye social media. Ndio tumekujua sio kwenye social media. Mimi Karen nimemjua baada ya kudate na Jux.
Ni kweli wengi wengi.
Wengi. Na katika mahusiano ambayo Jux aliwahi kuwa nayo ni ya watu wawili ndio ambao hawakudumu. Kulikuwa kuna uhusiano yule mzungu yule alikuwa anaitwa nani kipindi kile?
Sasa mengine hatuyajui.
Na huyu waka tunasema mengine ndio hatujui, lakini kwa ambayo tunayajua. Jux ambayo hakudumu nayo ilikuwa ni hayo ya watu wawili, yule mzungu na Karen, yani hayakuwa ya muda mrefu, tofauti na ile la Vanessa ambayo tulikuwa tunalijua au la kule nyuma yake. Sasa Karen tumemjua kupitia social media, na tulivyomjua kupitia social tulikuwa tunamuona kabisa yani ni mwanamke fulani hivi ambaye yupo tuseme smart.
Smart. Smart.
Mzungu.
Hana zile tambo tambo na mambo mengi yani ukimuona. Sasa kitendo cha kuanza kutusema na kuanza kusema kwamba umechitiwa, umefanywa hivi, hiyo ni kama tunasema unajidefend. Pengine hata kama ulikuwa umefanya kweli.
Anajitetea.
Hata kama ulikuwa umefanya kweli haujafanya, ungenyamaza bado ungeendelea tu kutuacha sisi na maswali, tukaendelea kuhaha tutaka tujue. Lakini kitendo cha kuongea ni kama kuna kauswahili umekaingiza kitu ambacho hata watu wengine ambao kidogo walikuwa wameshakupa ile hadhi ya kusema wewe hapo ni upo smart, wanaanza kukutoa. Kwa sababu pia kusema kwamba wamechitiwa ndio. Sasa huyo mfano mtu mwingine aanze kuuliza kwa Jux amemchiti Karen na mwanamke gani?
Kwa hiyo
Labda alimchiti na Priscilla.
Maybe.
huenda ikawa.
Huenda ikawa. Kwa sababu sasa pia ameshatuachana na maswali.
Jamani,
Karen Jux amekuchiti. Amekuchiti na mwanamke gani?
akiachana na mwanamke ambaye alimpenda kwa dhati ya moyo wake, yani kwa dhati ya uvungu wa moyo wake, atatafuta aina ya mwanamke ambaye wanarandana. Sasa
Wanarandana na yule
mwangalie Karen, mwangalie Priscilla, mwangalie Vanessa Mdee. Yaani kuna vitu ukiviona utaona kabisa hao watu wanafanya nini? Wanarandana. Kwa hiyo alikuwa anatafuta, inawezekana. Unajua hapo wanaojua kwamba waliachana kwa sababu gani ni wao wenyewe wawili. Kati ya Karen pamoja na Jux, wanajua wenyewe.
Jux.
Inawezekana ikawa ni kweli Jux alimwacha kwa sababu hiyo, na inawezekana ikawa si kweli. Lakini akaona tabia za huyu Karen nazitaka kama tabia za Vanessa, mbona hazipo?
Umeona eh?
Ehe, akaona hapa hamna.
Ni kweli.
Akaona.
Okay, thank you guys for being around. Thank you for watching my videos. Keep on subscribing, keep on liking, keep on sharing this video with others. Maybe I can get more views, I can get more money to support my life. Maybe I can make this my full-time job, because I like this job, but it ain't giving me enough money to make it my full-time job. All right, I love you all. See you on the next one.